Zote mbili, tukianza na familia ya bwana harusi. Na bwana harusi yeye mwenyewe Mr. Samuel ndiye ambaye atatuongoza katika utambulisho. Naomba tumpige makofi. Samuel, hebu naomba sogeni hapa. Na mama sasa. Karibu Mr. Samuel.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii kubwa sana maishani mwangu. Na kabla ya kuanza utambulisho, ningependa wote tusimame tuwakumbuke wenzetu ambao walitamani wawe pamoja nasi siku ya leo lakini hawako pamoja nasi. Naomba tusimame kwa dakika moja tuwakumbuke. Awali ya yote napenda kumtambulisha ubavu wangu wa kushoto, my wife. Anaitwa Felista Mwangesi. Pia napenda kuwatambulisha wazazi wangu, Miss
Asante sana. Naomba tuongeze makofi jamani. Kwa ajili ya utambulisho mzuri sana. Wale uliosoma nao advance wapo hapa. Advance for 1 for 4 au from 5 5 5 na 6. 5 na 6. Wapo hapa kabisa. Ulisoma nao shule gani?
Ilboru Sekondari.
Ilboru.
Ndio.
Ilboru ile genius ile, yaani watu wenye akili wanasema kwa Ilboru sekondari. Hiyo Ilboru kipindi hicho bwana. Mtu akienda kusoma Ilboru sio unanielewa. Wewe ukichaguliwa Gongo la Mboto shule ya sekondari, basi nao tunamshukuru Mungu. Lakini Ilboru tunatoa ni sadaka kabisa. Ilboru jamani. Sio unanielewa? Yaani Ilboru bali ni genius. Watu wa namna ile wakiwa huku kwetu tunaposoma sisi, yani ndio kwanza wanakaa siti za mbele. Alafu kwenye mitihani wanatufundisha. Utasikia wanafundishwa hesabu pale. Sikia kwa mbili imeisha, kwa tatu imeisha. Wewe leo hata iko ishaisha. Sikia kwa mbili imeisha, kwa tatu imeisha, itakuwa imeisha tu. Basi zile shule zetu ulisoma nao kama nani? Hebu mtaje.
Daniel Mginja, William Mremi. Naomba msimame.
Nyie mkae, nyinyi mtavumiliana. Mtavumiliana. Daniel Mginja yuko wapi? Unaona? Wengine hapa ndio shule zetu zile siku za maafa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Basi kwanza kabisa napenda kumtambulisha mume wangu mpenzi Bwana Samuel Silikwa, naomba upungie mkono.
Basi mkanyageni ujue mtoto huyu haendi mbali. Uliosema nao au bado tuache tu. Wapo kweli hapa? Wameomba udhuru wote kabisa. Hata yule wa mwisho darasani ali kabisa. Biharusi, kwa ajili ya utambulisho wako mzuri, that's very nice. Studio sasa naomba wasindikize maharusi wetu waende wakaketi pale kabla tujaenda kusikiliza nasaha kutoka.
Unateseka kama jehanamu. Piga, usipige mke wako. Mlee mke wako kwa upendo tu. Atakapokuja kuwa mzee sana, atakupenda na kukubeba. Kuna wababa wanaosubiri hapa kuwa jehanamu, wako hapa wengine, sababu ya kupiga wake. Kafika sekunde, umekuwa mbabu, umempiga sana yule mama, mtoto wake anamuita Mwanza, anaenda kwenye send off nyingine ya mjukuu, huendi wewe.
Naomba tumuongeze mzee makofi kwa maneno aliyoongea. Sasa mzee, kati ya jambo maneno yote uliyoongea yote ni ya muhimu. Na kwa kweli mimi ameshaanza kunipa ile tafsiri ya Biblia kuhusiana na mvi, ikisema kwamba mvi ni hekima. Haleluya. Nimependa sana neno ambalo unaweza tuondoke nalo, uwe una mpango wa kuoa, umeolewa, hujaolewa, Sema you have to fight poverty. Hicho ni kitu pekee hakina maombi. Huwezi kumwambia mtu akuwekee mikono. Hicho ni kitu pekee hata mwenye dhambi anaweza akatajirika. Poverty. Mzee ameongea hapa kitu kimoja kikubwa ambacho mimi mzee hicho nimeondoka nacho. Very nice. Very nice. Anasema nenda mkapigane na umasikini. Wewe ndio wa kuamua, hii sio sehemu yangu. Sio laana, sio umesema maneno, sio umesema nini. Uone kama wewe ni maskini ni wewe. Wamasai hawapo. Watu Dar es Salaam, oh, hata Gongo. Mbona hivi Wamasai wanakaaga wapi jamani? Hamna hata nyumba moja ambayo ukikaa unakaa na Masai hao hapo. Wamejenga. Wamasai wale wengine ambao tunawalinda nyumba wale wanakaa polini. Ila Masai hawa hapo, wana nyumba yao vizuri kabisa. Na ni watu wa watu tuko nao pale. Safi kabisa. Very nice, safi. Sasa familia ya mgeukiane, mwangalie machoni, mwambie sasa jinsi nikwambia nitakuoa. Haya, mlishe hapo vizuri kweli kweli. Safi sana. Aya. Aya. Jamani. Aya, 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 aya. Aize. Aya, aya, aya. Ah, nimeamini kweli Wamasai wako romantic. Yaani hapo kaenda kwamba yaani kaichukua kaiweka, anaona hapa anamwambia baby. Kwa sababu unajua kila mtu anambia baby, wewe ni ng'ombe yangu. Yaani Kimasai yani kama si unanielewa. Very nice. Excellent. Safi sana. Sasa naomba mpatie biharusi wetu Ferisa na yeye. Ehe. Ehe. Jamani. Makofi na vigelegele jamani. Wow. Jamani. Ah. Yaani amse, hebu msindikize na busu vile mwa, yani jamani. Ah. Jamani, tunaosikitika ni sisi, tunaumia ni sisi jamani. Maana kama uko siku kitu pekee utabusu usiku wa leo ni chupa ya soda. Maana hamna namna. Kwanza. Jamani, makofi. Wow, wow.
Bizi vijana.
Sawa, asante. Ni kweli kwa sababu umbea hauna jinsia. Twende taratibu. Sawa, hii tena kwa heshima ya mama ndio benki yetu walimu hii. Kwa ya. Samueli Anderson, ngoja. Shilingi milioni 2. Safi sana. Nimeshawekwa jamani kwa Anderson P Ole. Jamani, naomba tuongeze makofi kwa kamati jamani. Hey, kamati zingine zinatoa beseni na kuogeshea mtoto jamani. Lakini nyinyi mko serious. Very nice. Asante sana kwa ajili ya kamati ya maandalizi kwa kazi nzuri ambayo umeifanya, na upendo mkubwa sana familia ya Anderson ambayo nayo kwa watu wake tumeiona, kuanzia watu walioko nje na mpaka waliojaa wakawa walioko ndani na watu waliojaa kule nje. That's very nice. Mungu awabariki sana. Maharusi wetu wanapotoka sasa kwa ajili ya kwenda kupumzika, tutakuwa tunapunga mikono kuwatakia baraka za Bwana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.